Leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Mji Njombe ni miongoni mwa halmashauri sita za mkoa wa Njombe, na moja ya jukumu letu ni kutekeleza sheria ya fedha ya serikali za mitaa pamoja na kanuni za usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sheria hii na kanuni inamtaka mkurugenzi kutenga asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa ajili ya kukopesha vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi alitoa tangazo tarehe 28 mwezi wa 4 2025. Tangazo hilo alisema alikuwa na shilingi bilioni 1.545 kwa ajili ya kukopesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika tangazo hilo tuliweza kupokea maombi ya mikopo yapatayo vikundi 256, na maombi hayo yalikuwa vikundi 149 vya wanawake, vikundi 91 vya vijana na vikundi 16 vya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maombi hayo tulipata maombi yapatayo yenye thamani ya shilingi bilioni 7.74. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kanuni zetu, michakato ilifanyika na tathmini ilifanyika katika ngazi ya kata, ikaja katika ngazi ya halmashauri, ikaja kwenye timu ya management na mwisho kamati ya uhakiki. Katika tathmini yote hii tulipata vikundi, kutokana na pesa tulionayo tulipata vikundi 94 ambavyo vimekidhi kupata mkopo kwa awamu hii. Vikundi hivyo ni vikundi 39 vya wanawake ambavyo leo vimepata mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 637 na vikundi 39 vya vijana ambavyo vimepata mkopo wa shilingi milioni 697 na vikundi vya watu wenye ulemavu ambavyo vinajumuisha vikundi pamoja na mtu mmoja mmoja, jumla ya shilingi milioni 183. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo utakabidhi mfano wa hundi ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 518 kwa hivyo vikundi 94 vya kiuchumi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya vikundi hivi vimenunua vifaa, hivyo utakabidhi vifaa ikiwemo bodaboda, guta, mashine ya kusaga pamoja na bajaji kwa vikundi ambavyo vimenunua bidhaa hivyo.